Moja ya shughuli zenu ni pamoja na uvuvi, si ndivyo? Kama hivyo ndivyo, na nadhani akili yangu inaniambia Mungu hakukosea kuleta ziwa kwenye ukanda huu, na hakukosea pia kutukulipeleka Tabora kule kwetu, hakukosea. Moja ya mambo ambayo ni rasilimali tulizopewa na Mwenyezi Mungu ni pamoja na ziwa, pamoja na madini, pamoja na kilimo na mambo mengine. Mnafahamu ni namna gani mmetiwa umaskini wa makusudi kwa kunyang'anywa na kuchomewa nyavu zenu ambazo maarufu kwa jina la kokoro. Natambua mkoa wa Mara hamna kiwanda cha nyavu nyie. Kama hamna kiwanda cha nyavu, maana yake mnanunua, na kama mnanunua, maana yake nyavu zinakuja kupitia bandari. Kama zinapitia bandari, tafasiri yake TRA wanachukua kodi, maana yake ni biashara halali. Kama ni biashara halali, iweje wewe unayeinunua unakuja kunyang'anywa na kuchomewa hali ya kuwa wamechukua kodi pale bandarini? Ni uonevu, ni uonevu wa makusudi kabisa. Ninajua wapo watu ambao wamechomewa nyavu, wapo wamefungwa kabisa, na wengine ni shemeji zangu, na wapo ambao wamegeuzwa kuwa mradi, wakikamata kokoro leo, kesho ukipeleka milioni wanakupa. Ziwa limekuwa ni sehemu ya laana na si neema kama ambavyo Mungu alivyokusudia akaliweka maeneo haya. Sasa ikiwa Mungu itampendeza na ninyi mkanipigia kura za kutosha Oktoba 29 nikaenda madarakani, mambo ya kwanza kuyashughulikia kama nilivyozungumza jana pale Musoma mjini kwenye viwanja vya Nyaso, bado nitaendelea kusema na hapa. Cha kwanza nitafunga mipaka yote ili wa ndani asitoke, ila wa nje ataingia. Takapofunga mipaka yote, tutaanza kushughulika na Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, kwa sababu TRA iko chini ya wizara yake. Atupe majibu ni namna gani atawafuta machozi walalahoi wenzangu hawa ambao wamewadhulumu haki zao kwa makusudi, huku wakihalalisha kwa kuchukua kodi. Haiwezekani nguruwe nyama yake ikawa haramu, mchuzi wake ukawa halali. Kwamba kodi itokanayo na nyavu ni halali kwa serikali, lakini nyavu zikinunuliwa na Watanzania ni haramu wao kuwa nazo. Tutashughulika naye mpaka alipe gharama ya mateso mliyoyapitia na udhalili ambao wamewapatia. Mtu wa pili ambaye hawezi kupona hata kidogo ni Luhaga Mpina, hata kama amehama Chama cha Mapinduzi, ili mradi alikuwa waziri na akatembea na lula mikononi mwake akipima samaki mpaka kwenye kantini ya Bunge, na watu wamefungwa kukamatwa na samaki anaosema hawatoshelezi na vipimo vya lula yake. Atatueleza ni namna gani atatufuta machozi wale aliotuonea, lakini atatueleza atalipa gharama gani kwa watu aliowachomea nyavu zao. Atatueleza atalipa gharama gani kwa watu waliofungwa. Saa ya ukombozi, hawa hawatatoka. Tukimaliza hao, tutakamatana na TRA watueleze hivi imekuwa ni dhambi kwa Mtanzania kujitafutia kipato halali kwa njia ya biashara, hata wakambambikizia makodi makubwa na wengine wakafunga biashara zao.
Eleze watalipa gharama kiasi gani kwa dhambi hii. Hapa Bunda asilimia kubwa, naweza kusema 100, hakuna mfanyabiashara hapa. Hapa pana wachuuzi na wajasiriamali tu. Wafanyabiashara ni wale wanaoingiza mizigo wakasamehewa mabilioni ya kodi, huku watu wakila 10%. Lakini wanakuja kukukaba wewe mama ntilie na risiti ya halmashauri au halmashauri manispaa eti ulipe, wanaita kodi, sijui mnaita ushuru, na mama muuza ndizi. Ni uonevu wa makusudi. Serikali ya Democratic Party, ikiwa Mungu itampendeza na ninyi mkanipigia kura, itakuwa na wajibu wa kulinda mitaji ya wajasiriamali ili watoke kwenye fungu la chini na kwenda kwenye maisha ya kati. Si dhambi Watanzania wakaishi maisha ya neema. Si dhambi Mwenyezi Mungu kuleta migodi katika mkoa wa Mara, lakini leo Mungu alikusudia kuwa neema, sasa imekuwa laana. Vijana wetu risasi zinang'ang'ania kwenye migongo wanaposogelea hazina ambayo Mungu aliwapa wao na si watu weupe. Kama Mungu angelitaka dhahabu wapewe wazungu na Tanzanite na almasi na mengine, angeweka Ulaya. Aliweka Afrika, tena akachagua Tanzania. Maana yake ili watoto wake, viumbe wake aliyowaumba waishi maisha ya neema mpaka pale ambapo Mungu itakapompendeza. Sasa neema imekuwa laana. Serikali ya Democratic Party DP, kwa kuwa imeelekezwa na katiba yake kwenye sura ya kwanza kwenye madhumuni ya uanzishwaji wa chama hiki, imesema itakuwa ni wajibu wa rasilimali zote za nchi hii kuwa kumilikiwa na wazawa. Wazungu waje wawapigie magoti wazawa ili wawe na heshima. Serikali yetu itahakikisha wawekezaji wanapokuja hapa ni lazima wawekeze kwanza kwa wazawa, waingie ubia na wazawa ili fedha nyingi ibaki nchini, kinyume na sasa. Saa ya ukombozi. Katibu wetu hapa na mgombea wetu udiwani amesema kwamba watu wana manyanyaso kwenye huduma za afya. Leo nikiwa njiani natoka Bunda, nilipita Butiama pale kwa baba wa taifa kwenda kuzuru kaburi lake na kufanya sala. Maana yangu kubwa ilikuwa ni nini? Miongoni mwa watu waliokuwa wamejipambanua kwa watetezi wa haki za walalahoi na wanyonge, Mwalimu alikuwa namba moja. Na mimi katika uchaguzi huu nimesimama kama sauti ama mtetezi wa walalahoi wenzangu, maana na mimi natoka kwenye familia maskini. Ninayoyasema nimeyaishi, nimeyashuhudia na nimeyaona. Saa ya ukombozi. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba ni lazima Watanzania waishi maisha ya neema pasipo kunyanyasika kwa namna yoyote. Nimepata simu nikiwa njiani, kuna hospitali moja iko Tabata pale, eti kina mama wajawazito wanakwenda kupima mimba, ana miezi 3 mpaka 5, anaambiwa kila anapokwenda kupima aende na begi la vifaa vya kujifungulia, doti 10 za kanga, si vitenge 5. Hii ni dharau, ni dharau na udhalilishaji mkubwa kwa utu na heshima ya mama zetu. Sote tulioko hapa tumetoka kwenye matumbo ya kina mama, na kama hivyo ndivyo, ni lazima tuheshimu na kuthaminisha utu wao, maana wao wametuweka kwenye matumbo yao kwa muda wa miezi 9. Iweje leo kutuzaa kwao iwe sehemu ya laana kwao na machungu? Leo imekuwa mama mjamzito kliniki anatakiwa alipe pesa isiyopungua 50,000, eti ni fedha ya kliniki. Lakini mama mjamzito anapotaka kujifungua, kuongeza nguvu kazi ya taifa, itamlazimu kulipa. Na pale anapotakiwa kufanyia operation, Iringa kule uliniambia ni 370,000, sijui huku ni shilingi ngapi. Kama hana hatafanyiwa operation.
Kina mama wengi wamepoteza maisha yao kwa sababu ya vitu vya kipuuzi kama hivi.